Mwalimu wetu hapendi kelele, anapenda nyimbo na vigeregere. Akivaa kanga inamsumbua, akivaa kitenge mawimbi ya mvua. Watoto, watoto, karibuni tena katika kipindi chetu cha Tusome na Mwalimu Upendo. Leo tutasoma Ngedere na Ndizi. Ninaona hapa ngedere na amebeba ndizi nyingi sana. Kitabu kilichotafsiriwa na Harald Mhando na kuchapishwa na LND Limited. Ngedere na Ndizi. Ngedere mdogo alipenda sana ndizi mbivu. Kaka na dada zake walipopata ndizi, ngedere mdogo alijaribu kuwapokonya. Halafu alizibugia zote. "Mwanangu, acha ulafi," mama ngedere alimkaripia. Ngedere mdogo hakupenda kukaripiwa na mama. "Nitatoroka nyumbani," alijisemea kimoyomoyo. Basi aliruka kutoka mti hadi mti, aliruka kutoka mgomba hadi mgomba. Akajikuta kati ya kichaka na migomba, kichaka cha migomba. Ngedere hapa akirukaruka katika kila kichaka cha migomba. Hafla ngedere mdogo aliona mgomba mkubwa sana. Juu yake kulikuwa na mkungu mkubwa wa ndizi. Ulikuwa na vichane vinono vya ndizi. Alikuwa hajawahi kuona ndizi kubwa hivyo. Ndizi hizi ziliwatosha kaka na dada zake wote. Unaona hapa ni mkungu wa ndizi wenye rangi ya njano na ngedere anaonekana akiwa na furaha sana. Lakini mkungu ule ulikuwa mkubwa tena sana. Ngedere mdogo alikuwa mdogo tena sana. Atawezaje kuubeba nyumbani? Mara akatokea tembo. "Tembo, utanisaidia? Nimepata mkungu wa ndizi mkubwa sana. Nataka kuupeleka nyumbani," aliomba kwa shauku. Tembo alisema, "Huo mkungu una ndizi nzuri sana. Bila shaka nitakusaidia, lakini tutagawana sawa kwa sawa." Tembo hapa akizungumza na ngedere. Basi wakaugawa mkungu ule nusu kwa nusu. Halafu tembo akambeba ngedere mdogo mgongoni, naye ngedere akabeba ndizi zake. Walipita vichakani mpaka walipofika mtoni. Lazima niogelee kidogo, tembo alisema. Ngedere mdogo aliketi kando ya mto akisubiri. Vichane vyake vya ndizi kaweka pembeni. Kwa hiyo ngedere mdogo hapa kaweka vichane vyake pembeni, lakini hapa ninaona kitu kama mamba. Hebu tuone nini kitatokea. Mara mamba akaogelea na kumfikia. "Hizo ndizi zinaonekana tamu," akasema, lakini hakuwa akiangalia ndizi. Alikuwa akimtazama ngedere mdogo mdomo wazi. Naona meno makubwa ya mamba. Ngedere mdogo alikata kichane kimoja cha ndizi akamsokomeza kwenye kinywa cha mamba. Halafu akanyakua ndizi zilizobaki na kutimua mbio. Alipokuwa akikimbia alisikia ardhi ikitikisika. Kitu kizito sana kilikuwa kinakimbia nyuma yake. Dum, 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 dum. Alijiuliza ni kitu gani hicho? Huwa nahisi itakuwa kitu gani hicho? Hata mimi sijui. Kifaru! Ngedere mdogo alidondosha zile ndizi. Aliparamia mgomba uliokuwa karibu. Huyu ni kifaru mkubwa sana. Faru alipita kwa kishindo. Dum, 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 dum. Ngedere mdogo alikuwa hajaona kilichotokea. Alishuka kutoka kwenye mgomba. Akaona kuwa faru amesagasaga nusu ya ndizi zake. Oh, ngedere hapa alikuwa na huzuni sana. Hebu tuone nini tena kitaendelea. Ngedere mdogo aliokota ndizi zilizobaki kwa masikitiko. Alianza kutembea kurudi nyumbani. Njaa ilimuuma sana. "Nitakula moja tu," aliwaza. "Kutabaki ndizi za kutosha kugawia wenzangu." Ndizi zile zilikuwa tamu sana. Ngedere mdogo alizitazama ndizi zilizobaki. Kama ni kila moja zaidi Kila mmoja nyumbani atapata nusu ndizi, aliwaza. Basi akala ndizi moja. Oh, ngedere alikuwa na roho ya upendo sana. Ngedere mdogo akazikodolea macho ndizi mbili za mwisho. Kaka na dada zake watazipigania hizo. Afadhali nizimalize, aliwaza. Basi akafanya hivyo. Sasa ngedere mdogo alijihisi ameshiba sana. Alikula zile ndizi na akashiba, tumbo likawa kubwa. Mara mama ngedere akatokea. Alining'inia na kuruka kati ya migomba. Aha, nimekukuta mwanangu, alisema huku akimkumbatia. Nina zawadi ya pekee kwa ajili yako. Unafikiri zawadi zenyewe ilikuwa nini? Kichane kikubwa cha ndizi nono ziliwiva ajabu. Aha, leo hadithi yetu ni kuhusu ngedere na ndizi alizokula ngedere mdogo.